Nadhani hivi sasa sio siri tena kuhusiana na Paula pamoja na Marioo kwamba wawili hawa wapo kwenye mahusiano. Kama ulikuwa unahisi inasemekana, basi hichi ambacho nakwambia huenda kikawa kina uhakika. Tunaona kumekuwa kuna mfululizo wa matukio. Tuliona kwa mara ya kwanza kabisa kuna video ambayo ilisambaa ikionyesha wakiwa wanapiga story na nini, lakini kwa mara nyingine tena tukaja kuona wakiwa wametulia kwenye pozi fulani hivi kama wanaendelea na maisha yao mengine. Sasa kile ambacho kinaendelea ni ile picha au video ambayo ameshare Marioo kupitia kwenye ukurasa wake wa Snapchat, hiyo ambayo unaitazama hapo, ikionyesha gari mbili ambazo tunafahamu ni gari za Marioo, na hiyo ya katikati hapo yenye rangi ya pinki ni gari ya Paula ambayo mama yake alimnunulia ikiwa nyeupe, lakini alikwenda kuibadilisha rangi na kwenda kuipimpu hivi ndani ionekane na muonekano tofauti, lakini ina rangi ya pinki kwa hivi sasa. Ndio hiyo ambayo unaitazama hapo ikiwa imepaki katikati ya gari mbili za Marioo. Inaonyesha kabisa huenda wako wawili ndani ya mjengo, na mjengo huo ni wa kwake Marioo anapoishi sasa. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa wawili hao penzi lao limekolea na huenda wako humo ndani wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo ukitazama muda wenyewe ambapo saa hiyo kwenye picha inasoma ni mida mibovu kabisa, yani mida za wale mapopo saa 7 na dakika 53, saa 8 kasoro hiyo. Gari ya Paula imeonekana nyumbani kwa Marioo. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa? Itakuwa ni penzi bila kuficha wala bila kupepesa macho kokote kule, kwani mida hiyo bwana, gari kupaki hapo si mchezo. Huenda naona Paula kaamua kujimove kwake Marioo, na hii ni baada ya zile fununu kufutika kabisa kwamba huenda akawa yupo kwenye penzi na Rayvanny, kwani tayari Rayvanny karudisha majeshi kwa mzazi mwenza ambaye ni Fahyma, na maisha yanaendelea kama kawaida. Naona Paula naye kaamua kujipoza moyo kwa Marioo, lakini ndio hivyo tena, maisha yanaendelea kama kawaida na kila mtu anafanya yake bwana. So ndio hivyo ambavyo nilikuwa nataka nikwambie. Cha msingi subscribe kwenye YouTube channel yetu ili tunapoweka taarifa nyingine wa kwanza kuzipata. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Ukiniachia comment yako utakometisha kinoma noma. Msasa kisasa zaidi.